BTVonline, we do Gospel First. Gospel First.
Say, I'm yours.
Sema mimi ni wako.
Mimi ni wako.
Sema kwa nguvu, mimi ni wako.
I am yours.
Mimi ni wako.
Na mtazamaji wa BTV, ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2019 hapa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Kama tulivyokuambia kwa matangazo mengi yaliyotangulia kwamba leo hii kutakuwa na tamasha kubwa sana litakalofanyika katika viwanja hivi, na ndivyo ilivyotokea. Tumeona mambo mengi yakiendelea katika mkutano huu wa leo au tamasha hili la leo. Waimbaji mbalimbali ndani ya maigizo, nguvu za Mungu zimeonekana na mahubiri yenye nguvu sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Johannes, na jiji la Arusha limetetemeshwa kabisa na huduma hii ambayo imefanyika katika viwanja hivi.
Tanzania ibariki, Tanzania tubariki, watoto wa Tanzania. Woo! Tubariki watoto wa Tanzania. Makofi kwa Tanzania, come on.
Put your hands together for Tanzania.
Let's give the flag to the bishops here. Time.
Wengi wenu mnakuja kwa mara ya kwanza.
Many of you will come back to Jesus.
Wengine wengi mnamrudia Yesu leo.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena.
Maybe you've never prayed a salvation prayer before.
Labda hujawahi kuomba maombi ya kuokoka.
Tonight, this is your spiritual birthday.
Jioni ya leo hii ni jioni yako ya kuzaliwa kiroho.
You believe in his death.
Unaamini juu ya kifo chake.
You believe in his blood.
Unaamini juu ya damu yake.
You believe in his tears and his sweat.
Unaamini juu ya alivyolia na kutoa jasho.
You believe in his resurrection.
Unaamini juu ya kufufuka kwake.
And with your mouth you confess,
Na kwa kinywa chako utakiri kwamba wewe ni Mwokozi wangu.
he's my Savior. Lift up your hands like this.
Hebu inueni mikono yenu tena namna hii.
Lift up your faces.
Inua uso wako juu angani.
I want everyone in this crowd
Sasa ninaomba kila mtu aliyeko uwanja huu mzima,
to help me to pray this prayer.
mtanisaidia kuomba maombi haya kwa nguvu.
We are going to pray with loud voices.
Tutaomba kwa sauti.
Lakini letu kubwa ni kukualika wewe katika viwanja hivi kuanzia siku ya kesho na kuendelea, maana haya yataendelea hapa mpaka siku ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndio itakuwa hitimisho la tamasha hili kubwa. Lakini kumbuka siku ya Jumamosi pia kutakuwa na tamasha la watoto kuanzia saa 3 mpaka saa 7 za mchana, na haya yatakuwa ni mambo makubwa sana. Tumeona watu wakifunguliwa katika nguvu za giza, na haya ulioendelea kuyaona kupitia BTV ni sehemu tu ya yale ambayo yalionekana katika viwanja hivi siku hii ya leo. Tunakuencourage, tunakutia moyo kwamba kisha kesho na siku zinazoendelea unawaalika wengine kufika. Niko katika viwanja hivi ndivyo ninavyomalizia. Endelea kutazama BTV.
BTVonline, we do Gospel First. Gospel First.